Kama mnavyoona hapa tuko maeneo ambayo ya Harrisville. Tunazidi hapa kwa wale ambao ndugu zangu wananijua hapa DMV ambao Watanzania tuko nao pamoja close, wanajua hii ni kavurugeni muondoke, kavurugeni muondoke. Tena nawaambia kwa wale ndugu zetu ambao mnasafiri au mnaelekea kazini, mida ya kwenda kazini, mnataka kutoka saa hizi, kazi ambazo ni lazima mwende kufanya, make sure unachukua koti lako la ziada, unachukua shevo ndani na unaongeza vitu vya ziada vya any emergency kama itatokezea umekwama ama umepata na hii dharuba, basi vitakuweza kukinga katika hali ya usalama kabisa hapa Maryland. Kama mnavyoona, mimi ni Mswahili fulani kutoka all the way hapo Washington DC. Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Niwaletee tu hii habari ya kuwaweka salama Watanzania wenzetu hapa DMV ambao mnaelekea makazini sasa hivi. Kwa kweli hali hii ya tarehe 3 Januari mwaka 2020, 2022, mwaka mpya na mambo mapya. Ngoma kama ninavyosema itakuwa ni hatari kidogo. Chukua vitu vya ziada, weka ndani. Swahili fulani kutoka Washington DC hapa Swahili Villa Online TV pamoja na American News, na watakia nyote salama. Kama umeona dharuba hii hapa, ngoma imekwama, wewe utakuwaje mwenye kigari kidogo? Asante sana na nawatakia siku njema. Mswahili fulani, subscribe Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Tuko nje kukuletea matokeo, tufuatilieni katika YouTube channel, mtaona hii clip nzima. Asante sana na nawatakia siku njema. Tunazidi kuendelea kama alivyosema, hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Tumesema hii tumekuja kuchukua namna snow ilivyopiga leo. Ni mara ya kwanza katika mwaka huu wa 2022, katika mwaka huu ambao ni mwaka mpya, mambo mapya. Kulikuwa ni baridi kama unavyosema, tuko Maryland hapa nchini Marekani, tukiwa na Swahili Villa Online TV pamoja na American News ni Washington DC. Lakini sasa tunakwenda, hii ni taswira tu ambayo inaonekana hapa jinsi ambavyo snow inavyopiga kama mnavyoona. Tushapata mpaka sasa hivi ni kama 2 inches na inazidi kupiga, na kama mnavyosema maximum target mpaka 5 inches kwa siku ya leo, na itazidi kupiga. Nafikiri mpaka bado sijapata ile specific time ambao what time itamaliza, lakini hii ni Maryland right now, ni Harrisville, West Harrisville. Asante, na kama unavyoona muangalie hii namna jambo jinsi snow inavyopiga. Dr. Patrick Nigula, kwako tuelezee kunaendeleaje huko South Carolina kwenye January hii ya tarehe 3, mwaka mpya ambao unaendelea sasa hivi. Kama unavyoona ile zarba ambayo snow inaambatana na upepo upepo kidogo mwanana kabisa kabisa inayopiga hapa Maryland. Hii ni Mswahili fulani all the way hapa Washington DC, Abu Shati producer wa Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Kwa wale ambao wanavyosema ndio na safari za kurudi nyumbani au kutoka umetoka state kwenda nyingine, kuwa na tahadhari sana, jikinge kwa afya zote, mjikinge kwa vifaa ambavyo vitaweza kukuwekeni hali ya usalama zaidi na afya katika hali ya hewa hii ambayo inapiga sasa hivi, snow ambayo kama mtakuwa na safari za hapa na pale, make sure mnaweka mashevo ndani. Kwa wale ambao wanakwenda kazini, make sure unaweka shevo lako nyuma ya buti, unaweka maji kama nilivyosema mwanzo, na unaweka makoti ya ziada ya kuweza kukusaidia. Weka jack ndani kama kutakuwa na emergency yoyote, make sure una toy vile vile. Hii ni Swahili Villa Online TV kama unasema na American Swahili News Washington DC tu. Asante sana.
Kama mnavyoona snow imepiga inazidi kuanguka hapa. Amesema imeanza saa 2 mpaka saa 10 ya mpaka saa 10, alafu pa 10 kuna vitu ambavyo vinavyoendelea yani. Kwa hiyo itapiga mpaka saa 10. Kwa hiyo hii ni clip tu ambao wanawaletea kwa sababu ya vitu ambavyo mara ya kwanza tumevipata hapa in Maryland. Kwa hiyo nawawekea hii clip muangalie, yani you have to watch this my video and see what's going on in Maryland hapa nchini Marekani, Hyattsville. Thank you very much for watching. Endelea kuwatch Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Thank you very much. Swahili Fulani all the way hapa Washington DC. Kama mnavyoona snow inazidi kupiga hapa. Ni snow ambayo kwa kweli watu walitegemea na walijua kama itakuja kwa sababu vyombo vya habari vilitangaza, vyombo vya hali ya hewa hapa nchini Marekani, Maryland, local news wametangaza kwamba leo kutakuwa na snow na itapiga about 2 to 5 inch kama unavyoona hapa. See, unavyoona is already kama hiyo sidewalk imeshakuwa mess up already, imeshakuwa kama 2 inches. Kwa hiyo inazidi kuendelea, probably it's going to be 5 inches to 6 kutuendelea, lakini tutaangalia vipi. Sisi tunafuata mwongozo tu wa hizi channel za miongozo ya hali ya hewa. Kama unavyoona miti imeshaanza kufunikwa na kidogo kidogo na snow, na ikiwa sasa hivi ni saa 2
Kama unavyosema ndio hivyo.
na saa 2 almost saa 2 na robo.
Mimi nazidi kuchukua video.
Hii ndio ilivyo asubuhi ya leo.
Ni matokeo ambayo lazima ndugu zetu wayaone kule nyumbani, ambao ni kama ni wana diaspora.
Asante sana.
Angalia miti.
The Hyattsville Metro Station is messed up, do look. The metro station is Hyattsville. God dang. I gotta just look. Angalia gari namna jinsi zinavyokwenda taratibu kwa sababu ya hii tope, na naona gari za emergency kama mnavyoona hizo zinavyobeba beba madude zinavyoteleza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnaona gari hilo, mnaliona gari la snow la chumvi lile tayari limeshajiandaa kama nilivyokuambia kwamba tayari ameshajiandaa. Sasa hapa tutakuwa tunaona gari za toy tu ambazo zinazotoa zimeshabeba na gari za emergency ambazo zinazopita. Hii ni Maryland hapa nchini Marekani. So barabara kama mnavyoona ziko mess up, na hiyo mnaona kama ni tope tupu la snow ambazo hazijakauka bado. Kwa hiyo tuzidi kuendelea, tuone namna gani hii Maryland inavyopigwa na snow kwa siku ya leo. Asante sana kwa wale mnatuangalia Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Tunawatakia tu siku kwa wale wote ambao mnaishi Maryland hapa. Hali ni mbaya kweli kweli na mnatakiwa muwe very careful.
Ya kusafisha snow hapo. Haya, anasafisha snow. The truck. Mnavyoona hapo. Inasafisha. Somebody's gonna stop me right here, dude. Na barabara hizo. So.
Hii ni Swahili Villa Online TV kama unavyosema, snow inazidi kuendelea hapa Maryland. Tulipewa onyo la kwanza, onyo tumepewa jana toka jana jioni, juzi walisema itapiga snow about 5 to 2 inches, na tukaambiwa kwamba leo maduka leo kazi nyingi ambazo zimefungwa, kazi nyingi zimefungwa kwa Montgomery County pamoja na jimbo District of Columbus, Virginia, Maryland, let's say DMV wamefunga. Kwa hiyo leo ni siku ambao ni kazi nyingi hazifanyiki, especially kwa serikali wamefunga tena kutokana na hii mipigo ya snow inavyopiga hapa Maryland, nchini Marekani. Kwa hiyo mimi ni kuwajulisha tu kwamba hii ni mnavyoona hivi ni mambo yanavyokwenda, na sasa hivi kutokana na bado inakung'uta, walisema mpaka saa 10 jioni, ikiwa sasa hivi bado ni mapema, pamoja saa 5 asubuhi. Sasa hii inazidi kukung'uta tu na inazidi kuendelea kupiga. Kaeni tune, endeleeni kuangalia angalia Swahili Villa Online TV pamoja na Swahili American News. Tupo kwa ajili yenu. Tunashukuru sana kwa kutuangalia. Twende pamoja tuangalie. Kwa wale ndugu zangu wa Tanzania ambao mnaishi DMV, kama ninavyosema kwamba kuwa na tahadhari kwenye vyombo vya moto. Asante sana, prepare yourself. Swahili fulani, sambaza upendo kwa wote. Asante sana.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah! Tuko live hapa DMV.